Rahmani Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu Muislam, ni kuamkie kwa maamkizi ya Kiislam, kwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh popote pale ulipo, lakini pia nikukaribishe katika kipindi hiki cha kabla al-iftar, kabla ya kufuturu, tukumbushane machache. Katika kipindi kilichopita tulisema kwamba mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi maalum. Kwa hivyo tutaelezana kidogo khasais Ramadhan. Kwa nini mwezi huu wa Ramadhani umekuwa ni maalum? Kwa sababu una mambo maalum. Kama nilivyosema katika kipindi kilichopita kwamba khasahu Allahu tabaraka wa taala, amefanya makhususi mwezi huu Allah tabaraka wa taala biannahu nazala fihi alquran, kwa sababu mwezi huu umeteremka Quran. Lakini pia si hivyo tu, khasahu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ameufanya mwezi huu kuwa ni makhsus biannahu faradha siyamahu, Allah tabaraka wa taala amefaradhisha kufunga kwake ala hadhihi al-umma, katika umma huu, kwamba Allah tabaraka wa taala amefaradhisha funga ya Ramadhan katika umma huu. Kwa hivyo hilo pia ni jambo ambalo limeufanya mwezi huu kuwa ni mwezi wa kipekee tofauti na mwezi mwingine, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Katika sura hiyo hiyo, Suratul Baqara aya ya 185, Allah tabaraka wa taala akasema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hizi aya zote zinaonyesha namna gani Allah tabaraka wa taala amewajibisha funga katika umma huu. Kwa hivyo haya yote ndugu yangu Muislam yanafanya kwamba mwezi huu ni kuonekana ni mwezi wa kipekee tofauti na miezi mingine. Lakini si hivyo tu, huku kufunga, Muislamu anapofunga mwezi huu basi ni sababu ya yeye kusamehewa makosa yake, kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sama ramadhana, yeyote yule kama Muislam ambaye amefunga Ramadhan imanan wa ihtisaba, kwa iman na kwa kutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad wa ashabu sunan, kwamba yeyote atakayefunga mwezi huu wa Ramadhan kwa imani na kutaraji malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, na akafanya hivyo kwa ikhlas, kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, madhambi yake yale yaliyotangulia Allah tabaraka wa taala anamsamehe. Kwa hivyo hii yote ni kuonesha namna gani ndugu yangu Muislam kwamba mwezi huu umekuwa ni mwezi makhsus kwa kuwa kuna mambo makhsus kwa watu makhsus ambao hadhihi al-umma, umma huu. Mambo yenyewe ndiyo kama hayo kwamba Allah tabaraka wa taala amefaradhisha saumu katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo hizo ni fursa. Hii ni fursa. Fursa ni kitu ambacho ndugu yangu Muislam ni kitu ambacho la tataqarrar, hakijirudii rudii, na kama kitajirudia basi ni mara chache sana. Kwa hivyo ikiwa Allah tabaraka wa taala mimi na wewe ametufikisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi kwanza tuuheshimu.
Tuheshimu. Man yuadhim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbi. Kwa hivyo vile ambavyo Allah amevitukuza ni katika vitu ambavyo tutakiwa sisi tuviheshimu. Kwa hivyo tutumie fursa hii kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa huumwi, ikiwa si msafiri, basi tufunge ili tuweze kupata magfira. Insha Allah Taala tukutane katika kipindi kingine, bado tutaelezana khasais Ramadhan katika kipindi chetu kabla al-iftar. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.